Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Sasa hivi watu chama cha upinzani kianze kutafuta kazi za kufanya. Yaani sio mtu anazunguka tu atafikiria atachukua kata wala mtaa. Kama wanakatisha kwacha wakatishe kwacha. Kama wanatafuta mashamba walime mashamba. Waiachie CCM ambayo ina uchungu na wananchi hawa. Kwa sababu CCM watoa wananchi kwenye ukoloni miaka hiyo. Hawa hawajui uchungu wa wananchi. CCM ndio inajua uchungu wa wananchi, na ndio maana ilipopita miaka 4 mabadiliko makubwa sana. Kenda lami, maporomoko, vituo vya afya, kila kona ni miradi inakuja. Tungeichagua CCM miaka zaidi ya 10 hapo iliyopita, unafikiri Tunduma ingekuwa hivi? Sasa hivi wamegawana chama, nyinyi mnajua. Kwa sababu ile ni SACCOS. Mwakabanya na chama chake, ana watu wake, ameshachukua watu wake, Isa amechukua watu wake, Mwakajoka amechukua watu wake, sijui nani amechukua watu wake. Kila mtu amebeba. Yaani kila mtu amechukua furushu lake. Alafu hao mnasema waje washindane na CCM. Alafu tukiwashinda waseme tumeibiwa. Yaani wamejimaliza wenyewe. Alafu sisi tutawapiga asubuhi, alafu watalia tumeibiwa. Yaani Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi hivi alafu useme tumeibiwa. Inawezekana hiyo? Na kila mtu akawe balozi wa kwenda kuwaambia watu wa upinzani waiunge CCM kwa vizazi vyao vinavyokuja. Propaganda zinazopigwa hizi. Na ndio maana hata akina MSIGWA, unafikia akina MSIGWA kanda ya Nyanza, alikuwa mwenyekiti, alikuwa nani, anatoka anasema huku nyumba imeungua. Kwa sababu nyumba ikiungua, si unakimbia wewe na watoto wako. Na nguo zinaungua, mradi umetoka umeacha nguo na mali zote ziungue, lakini ubaki nini? Ubaki salama. MSIGWA alikuwa anaungua akaona hapa ngoja nikimbie hapa. Niache nyumba imeshateketea huko. Chadema imeisha. Sio jimbo hili, nchi nzima. Ile nyumba inafukuta. Sisi tunawakaribisha kwa sababu hiki chama ni kikubwa, kinapokea watu wote. Kinapokea magugu, kinapokea sijui nini, kila mtu kinapokea. Na ukifika hapa, ukishaingia, tunakwambia maadili ya CCM na miiko yake ni hii. Unatulia. Mimi ninachokataa, sihitaji kuwa mwana CCM kuwa mnyonge. Yaani wewe uko kijiweni, yaani wewe utafikiri ndio uko kwenye SACCOS. Wakati mwana CCM anataka kutembea kifua mbele, useme yale yanayofanyika. Pili wameshapangana. Hawasomeki B wala C. Kwa sababu pale upande wa pili kila mtu amechukua chama ni cha kwake. Ile ni SACCOS. Unajua SACCOS kila mtu akiiba anabeba cha kwake. Kama ulinunua kitu unabeba kiti. Wengine wanazulumiana mpaka hela za vikoba. Kile sasa kama ni vikoba. Kile kikoba kimekufa. Sisi ni taasisi ambayo ina muhimili mzuri, ni chama kizuri ambacho kinajiendesha. Lazima huku chini tufanye kazi, tuambie watu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.